Mikutano wala maandamano, vitu ambavyo kwa mujibu wa sheria zetu za nchi, mfano sheria namba 5 ya mwaka 1992 ya vyama vingi ilikuwa ikiruhusu vitu hivyo, lakini huko nyuma ilibanwa. Sasa Mheshimiwa Rais tunamshukuru kwa kuruhusu kwamba mikutano sasa iendelee. Nafikiri ni pamoja na maandamano kwa sababu vinaambatana pamoja. Sasa mimi niseme tu kwamba sasa hivi vyama vilikuwa kama vimezimia kwa kukosa kufanya mikutano ya hadhara, lakini baada ya kuruhusiwa mikutano, vyama sasa vitakuwa vimeamka, viko hai na tutaweza kunadi sera zetu na kuongeza idadi ya wanachama kwenye vyama vyetu pale tutakapokuwa tumenadi sera zetu za vyama vyetu vizuri. Mimi niseme niwaombe wanasiasa wengine tutumie fursa hii sasa kuijenga demokrasia ya kweli, isipokuwa tu tufanye mikutano, tuzungumze masuala ya msingi yanayohusu nchi yetu. Pale tunapokosoa serikali, basi na tutoe una ushauri, tusikosoe tu na kulaumu tu. Ukisema bwana maji hakuna, basi wasema vichimbwe visima virefu ambavyo vitakuwa na maji safi na salama. Nafikiri itakuwa ni jambo la busara. Kwa haya ambayo yamefanyika, mama amefanikisha.